Ni taarifa kutoka Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Mwanza. Hapa tunaye Emmanuel Stenga, kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza, ambaye atatueleza utekelezaji wa majukumu yao katika kipindi cha miezi mitatu kuanzia Oktoba 2018 hadi Desemba 2018. Mimi naitwa Idi Mumba.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, yaani TAKUKURU mkoa wa Mwanza, imeshinda kesi 7 na kufungua kesi mpya 8 mahakamani katika kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2018. Katika kipindi hicho jumla ya kesi 36 zilikuwa mahakamani, ambapo kesi 13 zilitolewa maamuzi na upande wa jamhuri ulishinda kesi 7 na kesi 6 zilishindwa, lakini hata hivyo kesi 5 kati ya hizo 6 zilizoshindwa serikali imezikatia rufaa. Aidha, katika kipindi cha Oktoba Disemba, jumla ya taarifa 135 zilipokelewa. Kati ya malalamiko hayo, serikali za mitaa zinaongoza kwa kuwa na jumla ya malalamiko 31, ikifuatiwa na idara ya afya malalamiko 18, elimu malalamiko 14, polisi malalamiko 13, ardhi malalamiko 12, mahakama malalamiko 12, maliasili na uvuvi malalamiko 8, taasisi za fedha malalamiko 7 na idara nyingine za serikali malalamiko 20.
Je, kwa kipindi cha miezi mitatu mmefanya utafiti gani kugundua vitendo vya rushwa?
Kwa upande wa utafiti, tafiti ndogo 7 zimefanyika na vikao vya wadau vimeitishwa ili kufanya udhibiti na uzibaji wa mianya ya rushwa iliyobainishwa kwenye tafiti hizo 7. Idara na taasisi zilizohusika ni idara za fedha, elimu, polisi, mahakama, ujenzi na uvuvi.
Sote tunafahamu ili kuweza kufanikiwa zaidi ni kutoa elimu kwa wananchi. Je, nyinyi kama TAKUKURU mmefanya nini kuelimisha wananchi juu ya madhara ya rushwa?
TAKUKURU pia imetoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa kwa jamii ikiwa na lengo la kushirikisha umma katika mapambano dhidi ya rushwa ili kila mmoja atambue wajibu wake na aweze kushiriki kikamilifu katika mapambano dhidi ya rushwa. Hivyo, kupitia dawati la elimu kwa umma, semina 44 zimetolewa, mikutano ya hadhara 94 imefanyika, vipindi 18 vya redio vimerushwa na klabu 23 za wapinga rushwa zimefunguliwa na klabu 49 zimeimarishwa katika shule za msingi, sekondari na vyuo.
Serikali ya awamu ya tano inasisitiza utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Nyinyi kama TAKUKURU mmefanya nini katika miradi hiyo ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu ya tano?
Pia TAKUKURU imefanya ukaguzi wa miradi 26 ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 31 671 milioni 18,462, ambapo miradi 8 imekamilika na miradi 18 iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji, na hakuna mradi ulioonekana una kasoro kati ya miradi hiyo 26 iliyokaguliwa.
Je, ni miradi gani hiyo ambayo mmefanyia ukaguzi?
Nikijaribu kuitaja miradi mingi kidogo, kuna mradi wa ujenzi wa miundombinu kituo cha afya Igoma ambao una thamani ya milioni 400, ujenzi wa zahanati mpya kijiji cha Nkandu unatekelezwa kwa thamani ya milioni 150, mradi wa barabara ya Sabasaba Kiseke Buswelo huko wilaya Ilemela, mradi wa thamani ya bilioni 18.8, mradi wa uboreshaji wa kituo cha afya Malia huko wilaya ya Kwimba unatekelezwa kwa thamani ya shilingi milioni 400, mradi wa ujenzi wa kituo cha afya Koromije, huu mradi umekamilika, ulikuwa unatekelezwa kwa shilingi milioni 500. Ujenzi wa daraja la Mwasonge kijiji cha Mwasonge, mradi huu unatekelezwa kwa shilingi bilioni 1 na milioni 30. Na listi ni ndefu kama mnavyoweza kuona, naomba niishie kwa hapo.
Kwenye utekelezaji wa miradi hii wasiwasi wenu ulikuwa ni wapi na ni maeneo gani ambayo mnahisi nyinyi kama TAKUKURU kutaweza kuwa kunafanya kukatokea masuala ya rushwa?
Lengo kubwa la TAKUKURU kukagua miradi ya maendeleo ni kuzuia. Hatutaki tusubiri wizi ufanyike, miradi ya maendeleo ihujumiwe alafu tuje tuchunguze. Lengo letu ni kuzuia na kutaka kuona kwamba thamani ya fedha inapatikana kwa kila mradi. Lengo kubwa ni kuzuia.
Tunaingia kwenye mikakati ya kuzuia zaidi kuliko kupambana. Nadhani kuzuia ni vizuri, kwamba thamani ya fedha kwenye miradi hiyo ionekane na kusitokee wizi, kwamba kama mradi ulikusudiwa kutengenezwa kwa milioni 100, tukiona jengo kweli tuseme milioni 100 imetumika kwenye ujenzi huo.
Na kwa kipindi cha Januari hadi Desemba mwaka huu 2019, TAKUKURU mkoa wa Mwanza mmejipangaje kupambana na kudhibiti vitendo vya rushwa?
TAKUKURU itaendelea kutekeleza majukumu yake ya kazi kisheria, ambayo ni kufanya uchunguzi wa makosa ya rushwa na kuwafikisha watuhumiwa mahakamani, kutoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa, kufanya utafiti katika idara mbalimbali ili kudhibiti na kuziba mianya ya rushwa. Aidha, TAKUKURU mkoa wa Mwanza tumekusudia kuongeza kasi ya ufuatiliaji wa karibu na ukaguzi wa miradi ya maendeleo, na hasa ile miradi ya kipaumbele kwa serikali ambayo ni miradi ya barabara, elimu, afya na maji. Lengo likiwa ni kuhakikisha kuwa thamani ya fedha inapatikana kwa miradi hiyo na miradi hiyo inatekelezwa kwa ubora uliokusudiwa na kudhibiti vitendo vya rushwa kwenye utekelezaji wake ili kuokoa fedha za serikali na wafadhili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.